Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Wanasema pengine mnakuwa na uhakika hivyo kwa sababu uchaguzi huu unaonekana kuwa mwepesi sana kwa CCM kwa sababu chama kikuu cha upinzani Chadema hakishiriki, lakini hata katika ngazi ya urais ACT pia huenda wasisimamishe urais kwa sababu mgombea wao hana sifa. Hili unalionaje?
Vyama vyote ni vyama vikuu, hakuna chama kikuu ambacho CCM inasema hiki ni chama kikuu.
Wanasema kuna vyama vya wakati wa uchaguzi tu ndio CCM wanaenda kushindana navyo, lakini vile vyama makini,
Vyama vyote vya Tanzania ni vyama makini, vyama vikuu, kwa sababu ni vyama vina watu, vyama vimesajiliwa. Sasa ukisikia mtu anasema hivi vyama havina nguvu, sio vyama makini, basi wewe mtu hajui siasa.
kwa mfano nguvu yao iko wapi? Kwa sababu ukiangalia Chadema wana zaidi ya wanachama milioni 1 na huko wana wapenzi wengi, wanaonekana ni chama namba 2 mara baada ya CCM na hakipo katika uchaguzi. Labda kama chama kama ADC, vyama vingine hivi NRM vinaonekana ni vyama vidogo, havina msuli wa kupambana na CCM.
Hapana, Chadema ipo, wewe hujui tu. Ile Chauma ile ni Chadema. Umeiona Chauma? Ina umati wa watu. Kwa hiyo ukiangalia watu waliokuwa Chauma ni wengi kuliko waliokuwa Chadema. Kwa hiyo Chadema kwa upande mmoja au mwingine ipo, na ushindani utakuwa mkubwa sana, na naamini uchaguzi utakuwa mzuri sana. Kwa hiyo Zungu, nataka nikuhakikishie kuwa na amani.
Kuna baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaonekana kutokubaliana na baadhi ya mambo jinsi ambavyo yanaenda, na ninyi kama Chama cha Mapinduzi mmetumia busara ya kutowafukuza. Hii unaionaje? Ni kama wanaonekana kukosa adabu na utii, lakini bado wameachwa tu kuzungumza.
Ni kukosa kuelewa, kwa sababu kwenye hivi vyama Zungu unatakiwa uwe unaelewa. Mfano umeingia kwenye kura ya maoni ukuteuliwa. Sisi wote nyuma huko nakumbuka tulishinda Temeke lakini hatukuteuliwa, lakini tumebaki kwenye chama chetu. Leo tumekuwa wenye viti wa mikoa, Tumekuwa wakubwa kuliko wabunge. Kwa hiyo ni uelewa tu. Sasa wewe ukubaliani na chama, unataka kitu gani? Utakuwa na mambo yako, utakuwa na tamaa na nini, na ukishakuwa na tamaa huwezi kukaa chama chochote.
Tuseme hawa ambao wanaikosoa CCM na ni wanachama wa CCM, walishawahi kuwa viongozi ndani ya CCM, hawana lolote zaidi ya tamaa.
Hawa walikuwa viongozi wa mpito bwana. Wewe waangalie watu wenyewe. Unaweza
Mfano Balozi Polepole amekaa muda mrefu kwenye uenezi.
hesabu, tizama viongozi ambao wamekaa kwenye chama na wanakijua chama. Acha viongozi hao wa kupita. Polepole kiongozi wa kupita, sio kiongozi ambaye anayejua CCM vizuri. Alikuja kwa yake akapita, sasa anatapatapa, anatafuta nafasi ili apate nafasi zaidi. Kwa hiyo si hatushiriki naye mtu kama huyo.
Na mwingine wanasema askofu amekuwa akichanganya sasa siasa na dini kiasi kwamba anagawa waumini wake ambao wengine pengine ni CCM. Hili nalo lipoje?
Hawezi kufanikiwa. Nchi hii kila familia imechanganyika, Wakristo na Waislamu. Nchi hii ukitaka kuingiza udini kwenye siasa ndo utaferi kabisa. We nenda na agenda yako ya siasa, siasa.
Hii inakupa ishara gani kuelekea kwenye uchaguzi, kuanzia sera ambazo wagombea wenu wamezungumza, lakini pia umati wa watu ambao wamejitokeza hapa Tanganyika Packers?
Hii ni dalili njema ya kuonyesha mgombea wetu anauzika, anakubalika, na kuonyesha aliyoyafanya mgombea wetu wananchi wanakubali. Ndio maana kumiminika wananchi kwa wingi.
Una uhakika kama mwenyekiti wa CCM mtapata ushindi katika majimbo yote hapa Dar es Salaam, na kwa nini una uhakika?
Na uhakika nitashinda majimbo 12, nitashinda kata 102 kwa sababu nimejipanga vizuri. Utekelezaji wetu wa ilani ni mzuri. Kila kata tumefanya jambo la kufurahisha na jambo la maendeleo kwenye kata husika.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.